Continue with our program.
Tunafika kipindi kizuri cha kukaribisha wageni
We've reached another great time to welcome our visitors.
na tutaenda kualika mama.
And today is our day, our fathers are going to forgive us.
Leo ni siku yetu, wa baba mtusamehe. Tunaenda kualika mama wetu, mama pasta, akaribie.
We're going to welcome our
Mama huyo, mama huyo.
Hallelujah.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbele ya kukaribisha kwanza wageni,
Before we welcome our guests,
tunasema kwanza Happy Mother's Day kwa wamama wote. Pigia mama vigelegele. Happy Mother's Day kwa waanti wote.
Happy Mother's Day. To all the aunties, Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day kwa wagrandma wote.
To all the
Happy Mother's Day kwa step mother wote.
Happy Mother's Day to all the mothers.
Happy Mother's Day kwa wale wenyewe wanachunga watoto wote.
Mother's Day to all that look after kids.
Kwa maana kuna wenyewe wanachunga watoto na wanafanya kazi ya Mungu kuliko hata wamama wengine.
For those that look after kids and they do the work of better than
Bwana Yesu asifiwe. Vigelegele kwa wamama.
Let's clap for mothers. Amen.
Tunaenda kukaribisha wageni wetu kwa siku ya leo, na tutaanza kwanza na wababa.
We're going to welcome our visitors of today, and we're going to start with our fathers.
Juu hakuna mama bila baba. Amina.
There's no mother without father.
Wababa wetu karibu sana kwa nyumba ya Bwana kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
You're welcome in the name of Jesus Christ.
Tunakaribisha tena wamama wetu tena mara nyingine kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
We're also going to welcome our mothers again.
Jamani, wamama wana vijana, wababa wana vijana, karibuni vijana wetu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Our youth as well.
Wapigie vijana vigelegele, wapigie vijana vigelegele. Watoto wetu, watoto, watoto, wakaribishe watoto wetu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Our children, our children. We welcome our children.
Amen. Mimi najua kuna mgeni maarufu hapa, tuna mgeni maalum, lakini huyo mgeni akae kwanza, tutamkaribisha baadaye,
We all know that we have a very special guest. Let's sit down first. We welcome her later.
lakini tutakaribisha kwanza tena wamalaika wetu.
We're also going to welcome our angels.
Jamani, tuna watu wengi sana ndani ya sale hii, mkaribishe wamalaika wa Bwana.
So many people here in church.
Amen.
Amen.
Kama kuna mgeni mwenye amefika kwa siku ya leo kwa mara kwanza, jamani, akaribie, asimame tumkaribishe.
If you're a visitor here for the first time, we urge you to stand so we can welcome you.
Amena.
Amen.
Amen. Wengine jamani, msisikie haya.
Others, don't be shy.
Kama ulikuwa siku nyingi hujafika kanisani, jamani, simameni tuwakaribishe.
If you haven't been here in a long time, we urge you to stand so we can welcome you.
Najua kuna wengi tu niko nawaona, jamani, tusimame.
I know there's many of them. There's many that are here. We urge you to stand.
Amena. Amen. Amen, amena.
Amen.
Jamani, tuna wageni wengi, wageni wako wengi sana.
We have so many visitors. Many guests are here.
Twende tukaanze kwanza.
We're going to start.
Hakuna kuchokoza kwanza kwa ile ngambo. Twende kwanza kwa ile ngambo, tuanze kule.
We're going to start right at the back.
Amen.
Amen.
Kila mtu ajitambulishe kwa majina na kwenye ametoka tumjue.
We urge you to introduce yourself, your name and where you're from, so we can know you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
My name is Mwavita.
I'm here to visit. I came from West Church.
Nakuja hapa kutembelea.
Amen, amen, amen. Mpige mikono. Amen.
Praise God.
Amen.
Kwa majina naitwa Faido, na nimekuja kuwatembelea sana.
My name is Faido, and I also come to
Amen. Amen. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen,
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa.
amen. Amen.
Kwa majina naitwa Isengo Mkunino.
My name is Isengo Mukuninwa.
Amen.
Mimi ni mgeni hapa Melbourne.
I'm a visitor here in Melbourne.
Amen.
Nimetoka Sydney lakini nimehamia hapa Melbourne.
I'm from Sydney, but I'm moved.
Amen. Amen, amen.
Bwana Asifiwe. Mimi ni baba wa familia,
I'm a father
Amen.
watu watu wengi.
to many kids,
Amen.
Nimekuja mwenyewe kwanza leo nikuje nione, lakini pia na hapa nina babangu yuko hapa, Baba
but I've came here by myself to come and see. And also,
Amen.
Luku.
Amen. Amen.
Nilikuja hapa nikafanya wiki 2 hapa nikamtafuta sikumpata.
I was here for 2
Oh,
Simu yake alifunga, kama ni mgoni sijui,
weeks and I looked for him, he was nowhere to be found.
pole sana. Baba alikuwa busy.
lakini sijui tu mtu wa Adelaide so amenidirect tu hapa.
Another person from Adelaide directed me
Amen.
Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni njia pia kumuona pia.
here. But it's a way
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. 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 Mungu wetu ni mwema. Mungu akikuongoza njia, anajua kule njia utapata nini.
when God leads you, I know that you're going to get something over there.
Anajua kule kwenye unaenda, ile haja ya moyo wako itafika.
He knows where you're going. The needs of your heart you receive it.
Jamani, tunawashukuru sana na tunataka kwenda kwa njia hii.
We thank you a lot. And we also going to go there.
Hawa ni wageni wetu maalum, tuwapigie mikono.
These are our very special guests.
Karibuni tena sana,
Welcome again.
tunawakaribisha kweli kwa shangwe na vigelegele. Karibu.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, clap again for the goodness of God. Nimesimama labda hamkuniona Sunday iliyopita.
I'm standing here. You did not see me the previous Sunday.
Na tunakuwaka ndani ya kanisa yetu, tunakuwaka na hiyo, kama haukushiriki usimame tukukaribishe.
We know that in our church, if you haven't been here, we have the habit of standing up.
Amen.
Na ndio maana nimesimama pia mnikaribishe.
And that's why I'm standing here for you to welcome me.
Lakini sikukuja leo mimi peke yangu.
I'm not coming here by myself.
Nimekuja na mfupa wa mbavu zangu. Na kadiri mnamuona ni yeye mahali hapa. Ni mbavu ya mbavu yangu.
Amen.
Nimefurahi pia na ninasema asante pia kwa kanisa
I'm very happy. And I'm also saying thank you to the church
kwa kuwa mlikuwa mkiniombea na maombi ambayo mlikuwa mkiomba haikwenda bure.
because you've been praying for me. And the prayers that you've been praying, it did not go to waste.
Na mimi najua ya kwamba kanisa labda walikuwa wakiniona nikiwa labda peke yangu,
And I know that a church, they were seeing me to see that I was very alone.
mama akiwa ngali mbali kidogo,
Mother was very far a little bit.
lakini Mungu akafungua hiyo mlango.
But God opened the doors.
Kwa kuwa Mungu ambaye tunaomba ni ule ule wa jana, ni ule ule wa leo na ni ule ule wa kesho.
Because the God that we pray, He's yesterday, He's today, and He's forever.
Amen.
Lakini nataka musikie tu sauti yake naye
I want you to hear her voice.
Ingekuwa vizuri sana.
ajitambulishe pia kwa majina.
Amen, amen, amen.
Na ninafurahi pia sana sasa mtumishi wa Mungu amesema hapo kumuona tena mahali hapa.
I'm very happy, as the man of God said, to see him here.
Amen.
Tumetoka mbali sana na yeye.
We come far with him,
Amen.
Na ndio jinsi mnamuona mahali hapa.
as you see him here.
Amen.
Mimi ni baba yake.
I'm his father.
Amen, amen, amen. Baba wa watoto wengi. Amen.
Haleluya. Tena yeye ni baba yangu.
Amen.
He's also my father.
Amen.
Unaona jinsi vitu huwa vinaenda hivyo.
You see how things are going.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Ndio kazi ya Mungu huenda hivyo.
That's the work of God.
Tuliishi na yeye Kenya,
We lived with him in Kenya.
na sasa anasema na familia kubwa,
As he said, he has a big family.
ananiowea mimi
He's married on my side.
Amen.
ambaye mke wake ni dada yangu.
His wife is my sister.
Amen. Amen.
Ndio maana furaha ni kubwa tena.
And that's why I'm very happy.
Basi acha msikie tu sauti ya mfupa wangu.
Let you hear the voice of my ring. I'm very happy to be here with you.
Kwa majina wananiita Mama Esther,
My name is Mama Esther.
bibi ya Papa Christian.
Papa Christian's wife.
Amen.
Nafurahi kukusanyika pamoja nanyi.
I'm very happy to be here with
Amen.
There's so many things that God has done for me.
Basi tutaenda kualika watu watatu kwa ushuhuda.
We've got to welcome three people for testimony.
Karibuni.
Welcome.
Shuhudia tuone kama wamupenda, shuhudia tuone kama wamupenda. Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda.
Haleluya.
Amen.
Bwana wetu asifiwe. Mimi nasimama hapa.
I'm standing here
Ingawa ni kushuhuda, lakini nafurahi.
to testify, but also I'm happy.
Ninafurahi sana.
I'm very happy
Siku ya wamama.
of our
Amen.
Mungu alipenda hivi leo wakati wa wamama.
Mother's Day. God wanted this to be, for today to be Mother's Day.
Bwana wetu asifiwe.
Praise God.
Ninafanya karibu juma 3.
It's been 3 weeks.
Maybe
Labda.
kuna mara tatu, ni wiki ya tatu ninawaza.
Maybe it's 4 weeks.
Juu mwili iliuma.
Because my body was sick.
Nikatia ugonjwa wa jino.
And also I had a toothache.
Jino lilileta problemu sana ile ya nguvu.
And it bring a very big problem.
Kawaza kose niende balitoshe.
It was supposed for them to remove it.
Sawa nilitosha bado wakalishindwa.
They tried to remove it, but it was difficult.
Kalileta shida.
It brings a lot of problems.
Mpaka mwisho wakafanya operation.
They did an operation.
Jino wakalitosha.
They removed it.
Na mpaka hivi kidonda kingali.
And until now, I still have the wound.
Lakini nashukuru Mungu sana kwa maana aliendelea kupambana wangu.
But I'm very thankful to God because He continued fighting with me.
Nafikiri hakuna mwenye kufika, lakini mimi najua maombi yako ya kanisa,
I know that no one came to visit, but I know all your prayers,
Amen.
zile mahabari mnazijua.
all the news that you know.
Na wakati mnaombea wengine wagonjwa, na mimi nilikuwa ndani, maombi yenu ilifanya kazi.
And when you're praying for other sick people, I was also inside. And your prayer did work.
Ndio maana mimi nasimama mbele yenu nikiwashukuru ninyi mlikuwa mnaombea wagonjwa.
And that's why I'm standing in front of you to thank because you were praying for me.
Msipozimia roho,
If
msipozimia roho, Mungu atabalipa. Msipozimia roho,
you don't cut your heart,
Mungu atabalipa tu.
God is going to pay you.
Amina, amina.
Amen.
Basi shukrani yangu
My Thanksgiving, I'm preparing it.
nitatayarisha tu, siku moja nitaileta.
One day I will bring it.
Sio kushukuru bila kutia kitu, nayo ni makosa sana.
Because the Thanksgiving, without putting something, it's very wrong.
Tujitahidi.
Let's try our best.
Shukrani ni kitu mzuri sana,
Thanksgiving is very important.
kinaokoa wengine, kinajenga roho za watu, na Mungu pale pale anafurahi.
It save other people. It builds people's hearts. And God is very happy.
Wakati mtu anakupatia kitu unasema asante, unajisikia
And when a person gives you something, and when you say thank you, you find yourself you have so
Amen.
basi ubarikiwe sana.
much strength. And God bless you.
Amen.
Amen.
Shuhudia tuone kama wamupenda, shuhudia tuone kama wamupenda. Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda. Shuhudia tuone kama wamupenda, shuhudia tuone kama wamupenda.
Praise God.
Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ya, na mimi pia naenda kumshukuru Mungu kwa ajili kulala na kuamka si kwa neema yetu bali ni kwa neema ya Mungu.
And I'm also thankful to God because to sleep and to wake up is not by our grace, but it's for the grace of God.
Okay, na mimi namshukuru Mungu kwa ajili anazidi kutulinda mimi pamoja na familia yangu.
I'm very thankful to God because He continued protecting me and my family.
And then tena naenda kushukuru Mungu kwa ajili ya kwaya yangu Injili Kwaya.
And I'm also thankful to God because of my choir, Injili Choir.
Sisi tunajiona tunapendeza jamani. Mungu alisema aliye ndani ya Yesu anapendeza, na sisi tunapendeza.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ya, nawapenda sana watu wa Mungu.
I love you so much.
Shuhudia tuone kama wamupenda, shuhudia tuone kama wamupenda. Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda. Shuhudia tuone kama wamupenda.
Kushukuru Mwenyezi Mungu heshimani pa kuinuka. Baba, ninasema ni asante kwa kutuwezesha kufika mahali hapa mchana wa leo. Kuna wengi walitamani wafike hapa lakini hawakufanikiwa kwa ajili ya madhaifu, wengine kwa ajili ya uvivu wa kuja kanisani. Lakini Mungu, sisi tuliobahatika kukuja, acha tukupe sifa na utukufu Jehova. Baba yetu, nakwenda kuweka waliotoa ushuhuda mikononi mwako. Naomba uwabariki Mungu. Walitoa yale ambayo uliowatendea. Mungu, ndio maana wamesimama kukupa sifa na utukufu mchana wa leo. Na wale ambao hawakusimama Mungu, labda wamefungwa na roho ya ibilisi, lakini Mungu, ninaamini siku nyingine utawapa nguvu, watasimama na kuaibisha shetani. Asante Mungu kwa kuwa nina imani ya kwamba utaendelea kutubariki sote na kutulinda milele na milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wamama tupo. Wamama tusiregee.
Let's not be weak.
Ninajua wamama ni shujaa.
I know that our mothers are strong.
Wale ambao waliojua kama Yesu amefufuka ni wanani wanaweza kujua?
For those that know that Jesus has been our mothers.
Ni wamama. Wamama tupo. Haleluya. Tunafika kipindi kizuri cha mahubiri katika nyimbo.
We get to another great time to hear preaching through songs.
Tunaenda karibisha kwaya zetu.
We're going to welcome our choirs.
Tutaanza na kwaya ya Injili, baadaye kwaya vijana.
We're going to start with the Injili Choir, followed by Faith Choir.
Karibu kwaya.
Welcome.
Amen, amen.
Amen.
When you go to heaven, singing, there won't be preaching, just be singing.
Hakuna mahubiri, hakuna chochote, ni kuimba. Naona kama ni kazi kubwa.
You have to
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunafika kipindi kizuri cha sifa na maabudu.
reach another great time for praise and worship.
Basi tutaenda kualika watu wote wasimame jamani.
We're going to urge everyone to stand.
Nataka kuuliza kama kuna mgonjwa humu.
I want to ask if there's a person of sick.
Kama kuna mgonjwa basi hao watu wako hapa mbele hawa, njoo kazi yao hiyo.
If you're sick, there's these men of God in front here.
Wanaitwa wanani hawa?
What are they called?
Wachungaji, watumishi.
They're called a man of God.
Na mtumishi kazi yake ni nini? Ni kazi.
They're called servant, and the servant, the job is to do work.
Si ni kufanya kazi. Sasa mnabaki baki na magonjwa, kwa nini mkose kuwapa hiyo kazi waifanye?
Why are you sick and you don't give them job?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hiyo ni kazi yao, wanapaswa kubeba hiyo mizigo.
That's the job, and you must give them the job.
Muwape mizigo ya mgonjwa, basi kesho wanawaombea tu.
Give them your sickness so can stand swift go and pray.
Na wakati ya kuabudu tutaenda kutoa sadaka zetu.
And while we're praising, there's offering here.
Karibu mwenye kuwa na ile kidogo ambayo alitetea Mungu.
Welcome if you have a small thing to God.
Ova iko pale. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Basi karibu, karibu, karibu.
Welcome, welcome.
Karibu kwa maabudu sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Wamama wachangamuke, changamuke. Injili yaendelea, ewe kiwete, mbona wabaki nyuma? Injili yaendelea, ewe kiwete, mbona wabaki nyuma? Injili yaendelea, ewe kiwete, mbona wabaki nyuma?
Devil is fighting.
anakuletea usingizi, anakuletea kelele za mawazo ndani ya akili yako.
He brings sleep.
Basi tusiangalie hayo, bali tutie mawazo yetu kwa mhubiri, tusikie neno ambalo Mungu anatutayarishia katika siku ya leo.
Noise in your brain. Let's not do all of that. Let's focus our thoughts and listen to our preacher. Let's hear the word that God has prepared for us today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na kabla tutasimamisha mhubiri, tutasimamisha mama wetu mkurugenzi aombee sadaka na kuombea mhubiri.
And before we welcome our preacher, welcome our mother to pray for our offering and also pray for the preacher.
Karibu mama.
Tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, tuko mbele zako tukikuja kutoa matoleo yetu mbele ya kitanda cha mikono yako. Baba Yesu, bariki wale waliotoa mikono yao kwa kunyosha kwa kukutolea wewe. Bariki pia na wale wenyewe wa kutoa, hata siku ile nao watakuja kutolea wewe. Tubariki sote sisi wote katika jina la Yesu. Baba, usituache, usitupite. Tunaenda kusimamisha mhubiri wetu, tutamweka katika kitanda cha mikono yako. Baba, tusimamishe imani. Umwandalie ile uliyomwandalia, asiongeze na wala asipunguze. Na neno atakalolitoa hapa, acha likazame kama nanga majini ndani ya mioyo yetu na likabubujike ndani ya mioyo yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nitawasihi please msimame tukaribishe mhubiri wetu.
I would urge you to stand so we can welcome our preacher.
Bali hatumkaribishi yeye, tunakaribisha neno ambalo lililomwandaliwa kwa heshima.
We're welcoming the word that has prepared.
Karibu mhubiri wetu na Mungu akubariki.
Welcome our preacher.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mbona mnaitika na baridi?
Why are you answering with coldness?
Haleluya.
Hallelujah.
Ninashukuru Mungu siku ya leo kupata nafasi ya kutoa neno lake, kwa sababu haina nguvu zangu wala nguvu ya yeyote ule, lakini ni nguvu za Roho Mtakatifu ambaye alitumia watumishi wake wanisimamisha siku ya leo nitoe neno la Mungu.
I'm very grateful to God to be in front of you today. Because it's not by my strength, by the strength of anyone else, but it's by the Holy Spirit that has led his men of God for them to let me stand in front of you today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya, kanisa la Mungu.
Hallelujah, Church of God.
Mnamuona Papa Chris kisa anapendeza?
See how Papa
Simshangilie kwanza pastor wetu. Haleluya.
Hallelujah.
Basi hatutatochana siku ya leo.
We won't go long today.
Tunasimama na kichwa chetu cha neno leo
We're standing with our topic to be.
kinasema mwanamke ambaye ni mnyenyekevu, mwanamke ambaye ni mwema.
It talks about a woman who's humble, a woman that is good.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanamke mnyenyekevu wala mwanamke mwema ni mwanamke yupi?
A humble woman or a good woman.
Huyo mwanamke yuko je, ambaye ni mwema katika mataifa, katika watu?
Who is she? How is she like? That she's great in the nation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Basi msomaji wetu tatusomea Wafalme wa Pili
Our reader, you're going to read 2 Kings 4,
4 8 mpaka 10.
8 until 10.
Tutaenda polepole.
We're going to go slowly.
Tunasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8.
Yes.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Inasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemi, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje kula chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. 9. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. 10. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti, Na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii habari ambayo tunazungumza leo ni habari ya mwanamke Mshunemi.
This story that we're going to read today, it's a story of a woman from Shunem.
Huyo mama Mshunemi ni mama ambaye alikuwa mwenye kujiweza.
This woman, she was a woman that was wealthy.
Ni mama ambaye alikuwa tajiri.
She was very rich.
Ni mama ambaye alikuwa na maisha yake, lakini huyo mama hakuwa na mtoto.
She had a good life. But this woman, that she didn't have any child.
Lakini matendo mema aliyoifanya huyo mama baada ya mtumishi wa Mungu Elisha.
But the good things that this woman did, after the servant of man Elisha, we know that the Bible says
Tunasikia Biblia inatuambia mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa anapita, anarudi, anapita, anarudi.
the man of God Elisha was passing by, and he goes back, he goes and come back.
Lakini ule mama ambaye ni mama mwema, mama ambaye anajali wengine, mama ambaye angesikia mahitaji ya wengine, akamwendea, akamwambia mtumishi wa Mungu, usipite, ninakuomba kuja nyumbani kwangu ukule chakula.
But this woman, she was a good woman, a woman that cares for other people, a woman that listens to other people's needs. She went and she said to the man of God, don't pass by. I'm asking you, come to my house so you can have something to eat.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Basi ikawa hivyo, mtumishi wa Mungu akapita, anaingia anakula chakula, akapita anaingia anakula chakula.
But it was like that, the man of God. He was passing and eating something. He passed and eat something.
Lakini ule mama mwema haikutosha.
But this great woman, it was not enough.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Akaenda kwa mume wake,
She went to her husband.
akaenda kwa mume wake, akamnyenyekea, akamwambia baba, nakuomba, baba nalia, my husband nakuomba, kwa sauti ya upole akanyenyekea, akamwambia huyo anapita ni mtumishi wa Mungu, ninaomba baba tumfanyie hata kachumba, tumtulie kameza, tumtulie katana, tumfanyie haka.
She went to her husband. She was calm in front of her husband. She was humble and said, I'm pleading. I'm pleading with my husband. She was very calm. She went to her husband. This man is passing. He's a servant of God. I'm pleading with you. Let's just make a room. Let's make him a table. Let's make him a bed. Let's do this.
Wakati atakuwa anapita ataingia na akale, apumzike, anaenda kwenye shughuli zake, anarudia, anapumzika, anapita.
When he's passing by, he will come inside and he will sit. He will rest. And he will go to his things. And when he come back, he will just rest.
Bwana Yesu asifiwe.
And he will pass by. Praise God.
Huyo mama alipoenda kwa mume wake,
This woman, when she went to her husband,
akwenda aseme, bwana yangu mimi nakuya leo, mtumishi wa Mungu, sasa leo nakuya leo, njoo tu.
she didn't go, my husband, I'm coming today, oh, and it's coming today, and it's passing today. No.
Ule mama alinyenyekea kwa mume wake, akamwambia mume wangu, nakuomba, ninakuomba, maanake ukitaka huyu mtumishi wa Mungu tumjengee nyumba.
She was calm in front of her husband. She told my husband, I'm pleading with you. I'm pleading with you if you want. This is a servant of God. Let's do something for him.
Wamama wa leo tunaandaje kwa waume zetu?
Our mothers of today, how are we preparing ourselves in front of our husband?
Tunaenda aje kwa wabwana zetu?
How do we go in front of our husband?
Tunaenda vichwa tu yulu au tunanyenyekea mbele zao?
Are we just going with our heads up? Or we are very humble in front of them?
Tunamwambia baba, leo kule tuko naenda, tuko na mkutano, ninaomba baba unisaidie niende katika mkutano.
We told them, Father, today where we're going, we have a conference. I'm pleading with you to help me. Let me go to this conference.
Na yeye atakaposikia ile sauti ya upole atakwambia uende.
And when they hear this humble voice, they will tell you, you can go.
Lakini wamama wa leo, acha kwa nipite kwa baba hivi, wa baba kwa mfano, mimi nakuja nasema baba mtumishi wa Mungu yuko nakuya, naona tumjengee humu mwetu.
But I'm going also to our fathers. Our fathers. I'm coming, my father, there's a servant of man that is coming. And I'm saying, let's put the room for him.
Baba batanigeuzia kesi, bataniambia huyu tena mtumishi wa Mungu huyu, unataka mjengee na nyumba humu mwetu, huyu inakuwa ni kitu kingine na mtumishi wa Mungu.
How will this father take? They will put a case upon me. They will say, this one is also a servant of God. You want to build a room for this servant of God. There's something going on between you and the servant of God.
Lakini ninaona ule baba na yeye alikuwa na roho wa Mungu, akasema hakuna shida mke wangu, na ile sauti ya upole akanyenyekea nayo, akamwambia hakuna shida, ujenge.
And for this father, this man also had a heart of God. And he said, no problem, my wife. Because of God, you are humble. And she said, there's no problem.
Na wakajenga ile nyumba.
Let us build a room, and they'll build a tent.
Mama mwenzangu, inakubidi tuwe na moyo wa upole, tujue jinsi ya kwenda kwa mabwana zetu, tujue jinsi ya kuongea nao.
My mothers, we need a big heart. Let's learn how to go to our husband. Let's learn how to speak with them.
Sauti ya upole inatuliza hasira, kwa sababu ule mama Mshunemi angeenda na makali asingelipata hata ile nafasi.
To be humble. A humble voice comes anger. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama mwema, kupitia kumkaribisha mtumishi wa Mungu alipata na neema, alipata na neema kwa mtumishi wa Mungu.
A great woman. When she welcomed the servant of God, she received grace. She received grace from the man of God.
Baba, niende 12 na 13 ile.
Let's go in 12 and 13.
Neema ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu, alipata na baraka kwenye maisha yake, kwa sababu ile mama hakuwa na zaa, lakini ukarimu wake karibisha, alipokea na mtoto.
Grace to welcome the servant of God. She received blessing in her life because the woman did not give birth, but her kindness, and she received a child.
Twende baba yangu, 12 13.
Let's go. 12.
12 inasema, akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa, Akasimama mbele yake akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi?
Achia kwanza pale baba, achia kwanza pale. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hey, wewe kumbe matendo mema ni mazuri.
You see how great things the servant of God Elisha, he called the servant of God.
Mtumishi wa Mungu Elisha alimuita ule mtumishi wake, akamwambia unitie ule mama Mshunemi, unitie ule mama, tazama vitu anavyotufanyia, tazama mazuri anayotenda kwetu, unitie naye, uniulizie anataka tumtendee nini?
He said, call me the Shunammite woman. Call the woman. Look at how everything she's doing. Look at the greatness she's doing. Call her. Call her. What does she want for us to do?
Huyu mama anataka tumfanyie nini?
What does this woman want us to do?
Mama mwenzangu, mambo unayoyafanya Mungu anakuuliza kutendee nini kwa yale unayoyatenda katika watumishi wengine, katika watumishi wa Mungu, unataka Mungu akutendee nini?
A woman, that the things that you're doing, God is asking you, what should he do for you? For the things that you've done with the other servants of God, with the servant of God, what do you want God to do for you?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tuko pamoja kanisa la Mungu.
Are we together, Church of God?
Mungu akutendee nini?
What do you want God to do for you?
Unatenda mema au unafanya mangapi kwa watumishi wa Mungu wala kwa watu wengine huko nje wanapokuona mwenendo wako na maisha yako inaelezaje huko nje?
You're doing great things, or you're doing his work for the servant of God, or even other people in front. When they see you, they see you with your life. How does your life reflect outside?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni matendo mema au ni mabaya?
Is it greatness or it's wrongdoing?
Huyu mama alipata baraka kwa ajili alikuwa na matendo mema.
This woman received blessing because she had a great habit.
Baba, tushuke polepole.
Utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. 14. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Tushuke.
Achia kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Walipomuita yule mama wamuulize atendewe nini, ule mtumishi wa Mungu Elisha akasema, mama huyu anakaa nyumbani mwake peke yake, mama huyu hana mwingine mtu, mama huyu hana mtoto.
When they called the woman to be asked what does she want, the servant of God Elisha said, this woman just lives inside the house alone. She has no any other person. She doesn't have a child.
Haja ya mama huyu ni kupata mtoto.
This woman desires to have a child.
Haja ya mama huyu ni kuzaa na yeye aitwe mama, kwa sababu anaishi peke yake.
This woman desires to have a privilege to be called a mother.
Furaha ya mama huyu ni kupata mtoto.
A happiness of a mother is to receive a child.
Hata alikuwa na mali, hata alikuwa na vitu vingi, lakini havikutosha.
Even if you're rich, even if she has many things, but it was not enough.
Sisi ya mama ilikuwa ni kupata mtoto.
All her needs or desire was to have a child.
Mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia, baba, tushuke tena kidogo pale.
A servant of man Elisha said,
15 nikasema, akamwambia kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu wewe.
Basi baba, wewe achia tu pale baba yangu, achia pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
praise God.
Matendo mema ya ule mama, mtumishi wa Mungu Elisha alimwambia, mwaka huu na saa hii na mwezi huu na wakati huu utakumbatia mtoto mama, utakumbatia mwana.
The greatness of this woman, the servant of man Elisha, he told her, this year, next year, this time, and this month, the time like today, you're going to receive a child. You're going to have a child.
Ile machungu na machozi yako itamalizika.
For the suffering that you've gone through, for everything that you've done, for everything that you've done, you're going to have a child.
Kwa yale unayoyatenda, kwa yale unayoyafanya, utakumbatia mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ukishuka kule chini, ule mama alipata mimba ile ile saa Elisha alisema, ule mwezi alisema, na ule mwaka alisema, mama alizaa mtoto.
When you go down, this woman, she got pregnant, and the month that I said, and the year that he said, this woman received a child.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Matendo mema.
The greatness of doing great things.
Bwana Yesu asifiwe. Mama alikuwa na matendo mema.
This woman was doing great things.
Mama alinyenyekea kwa mume wake.
She was humble in front of her husband.
Ile baraka yote iliingia ndani ya nyumba ni kwa ajili yule mama alinyenyekea.
All the blessings that was received inside the house because the woman was humble.
Kwa maana asingelinyenyekea kwa mume wake, sasa mama angemwitikia yule mtumishi wa Mungu mwingine.
If the woman was not humble, she couldn't have received the blessing.
Lakini vile alishuka
But when she was humble, she received a token in front of God.
akapata kibali mbele ya macho ya Mungu. Yaani mama ni kila kitu.
A mother is everything.
Mama tunapojinyenyekea kwa mababa, hata ilikuwa chini ya kitanda itatoka.
When you humble in front of fathers,
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Mama anapokuwa ndani ya nyumba hivi leo baba yetu nyumba yote ukienda Papa Kristo ilishabadilika.
A woman in the house, even here today, even if you go to the pastor's house, it's changed.
Hivi ukiingia ndani ya nyumba yote inabadilika.
If you go to his house, everything has changed.
Yaani mama ni kila kitu ndani ya nyumba.
Because the woman is everything in the house.
Tukishangilia wamama makofi kweli na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama ni kunyenyekea.
A mother, you must be humble.
Kila kitu ni
Kama Esther alivyosema, hivyo mfalme na Hamani wakafika katika karamu iliyoandaliwa Esther.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu Esther ambaye tunamsoma.
Amen. This Esther that we read about,
Mimi naonaka ingekuwa sema Esther naye alienda tu.
I've seen that if Esther just went to king, I'm coming to you.
Mfalme, mimi nakuja ule Hamani ule ndio nataka kutuangamiza pamoja na familia yangu, mimi naona umuue.
This Amani, he wants to destroy us with my family. I want you to kill him.
Sijui kama ule malkia angepata nafasi.
I don't think that the king could have gotten a chance.
Lakini tazama ule dada kisa alivyofanya.
But you have to see how she went.
Akamwambia, akaenda kwanza akasimama.
She told him. She went and stood.
Bwanake anaangalia anasema, malkia ule yuko pale.
The husband was looking and he said, this is the queen.
Mfalme anapiga jicho anaangalia sema malkia ule.
The king was looking there and he said that there's a queen.
Papa Leba anapiga jicho anaangalia sema mama Brigita ule.
He was looking over there and said, Mama is there.
Munitie kwanza malkia wangu.
Ask my queen.
Wanapomwita malkia, aliingia nyumbani tofauti na mamlaka iliyokuwa.
When they called the queen, she went home. Different on how she left.
Aliingia kinyume na sheria, lakini kwa unyenyekevu aliokuwa nao, kwa kutulia aliyokuwa nao, mfalme akamuuliza, Malkia, unataka nikufanyie nini?
She did not go beyond the rules. She was humble. She was calm. The king asked her, Queen, what do you want me to do for you?
Nikutendee nini?
What do you want me to do for you?
Hata nusu ya kipande cha mguu nitakupa, kwa sababu wewe ni malkia, nitakupatia vyote ambavyo unavitaka.
Even the half of my leg I will give you. Because you're a queen, I will give you anything that you want.
Sikia malkia alivyoenda, akasema hapa nikianza vya amani hapa sitapata.
When the king entered,
Baba, mimi nataka nikufanyie karamu, nitie karamu mkule na amani.
she said, my king, I want.
Baba, mimi napenda nifanye karamu. Mfalme akasema hakuna shida, wewe tia karamu.
The king said, there's no problem.
Malkia anaenda anapika na charanga analeta, wanakula.
The king went and bring and people eat.
Mfalme anamuuliza, nikutendee nini mama?
And she said, what do you want me to do for you?
Uniambie yote unataka nitafanya.
Just tell me what you want and I will do it.
Lakini malkia akasema bado nataka tena nifanye karamu, nitie ingine karamu, nataka mkule na amani.
The king said no. I want to eat with Amani.
Mfalme akasema hakuna shida mama yangu, wewe ndio mama, wewe ndio kila kitu, wewe tia tu.
And the queen said, there's no problem. You're the mother. You're everything. Just go and put.
Malkia akaenda kutia karamu, akakuja, inaandaliwa, wanakula na amani.
The king and the queen went and around.
Akasema hapa ninaweza, hapa hapa ninafika hivi, nifanye nini sasa?
And she said, here I will do. Over here I will do.
Anakuya baba, anakuya mie kama nilitia hivi, ni huyu Amani, huyu Amani anataka kutuangamiza.
This Amani. Amani wants to destroy us.
Mimi na familia yangu tunataka kufa, mimi na jamaa yangu tunakufa.
Me and my family want to die. Me and my family want to die.
Mfalme alipoangalia, anainuka, anaangalia Amani, anaangalia ubavu wa ubavu wake, akasema mnitoe Amani nje, mtoe Amani nje, kwa sababu ya kunyenyekea kwa ule mama alipata kibali mbele ya macho ya mfalme.
When the king looked and he said, he looked at the he said, remove Amani and put outside. Because she was humble. She was able to in front of the king.
Leo ni siku kwetu wa mama.
Today is for us, our mothers.
Hii tunasema Esther wala mwanamke Mshunemi inakuwa ni historia, lakini ni kwetu sisi ambao tuko hapa leo, maisha yetu ambayo tunaishi ndani ya nyumba zetu, maisha yetu ambayo tunaishi na familia zetu, maisha yetu tunaishi na waume zetu,
When we say Esther or the woman of Shunammite, just a history. But to us that are here today, our life that we live in our houses, the life we live with our children, our life that we live with our husbands, are we humble?
eske tunanyenyekea au tunanyenyekea tu tukionekana kanisani tunaonekana sama mama ule mpole mtumishi wa Mungu, lakini nikienda nyumbani ni moto.
Or when we look at the church, you look like you're very quiet as a servant of God. But when I go at home,
Mama wa Kristo hatakiwi kuwa moto nyumbani.
a Christian woman is not supposed to be very harsh at home.
Uwe mpole kanisani, uwe mpole njiani, uwe mpole mahali popote.
You have to be humble everywhere that you go.
Matendo yako mahali pote unapozunguruka ionekane kama wewe ni mama Mkristo.
Your character where you go. It has to be like you're a Christian.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Usikuwe mama Mkristo tu kanisani.
Don't just be a Christian at church.
Nisikuwe tu hapa juu papa bali yule mama ule mtakatifu.
Let me not just be here for Parliament to see that I'm holy.
No. Na huko nje ninapotembea wanajua sema huyu ni mama mtakatifu.
Even when I go outside, they have to say that I'm holy.
Huyu mama anamjua Mungu.
This woman knows God.
Matendo yetu yaonekane hata mahali tunapoenda.
Characters we have to see your character everywhere that you go.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Msikale kimya wa mama.
Let's not stay quiet, our mothers.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Iko sawa na matendo mema.
Amen.
Tujiangalie vizuri, iko sawa na matendo mema.
We have to question ourselves.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakiwa tuwe na matendo mema, watumishi wa Mungu.
We have to have good character, servant of God.
Mama wa Mkristo anatakiwa awe na matendo mema.
A Christian woman must have good character.
Maisha yetu ya Ukristo iwe utakatifu.
Our Christian life must be holy.
Mahali popote tuwe watakatifu.
Everywhere that we go, we must be holy.
Ndani ya waume zetu tuwe watakatifu.
If with our husband, we have to be holy.
Siku ya leo ni siku yetu wa mama, na sisi tunao waume zetu na mabinti ambao mnataka kuolewa, mko hapo.
Today is our day of mothers. And for the young ones that have to be married,
Muda si mrefu mtaitwa wa mama, mtakaa nyumbani mwenu, mtaishi naye na waume zenu.
I no longer going to be called mothers. How are you going to represent yourself in front of your house? How are you going to live with your husband?
Inabidi muwe watiifu, inabidi muwe wanyenyekevu.
You have to be holy. You have to be
Hapo
I'm not gonna add because I will
Tunamwambia nini mhubiri wetu?
What you tell us
Na uzidishie mama pale palipopunguka, ongeze mama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Basi ibada yetu inaenda naendelea kwa ukingoni.
We almost at the end of our service.
Wamama twende, twende, wamama twende, tusukume kazi ya Bwana. Amen.
Amen.
Yesu asifiwe.
Praise God.
Kristo Bwana wangu na mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunatafuta kusikia matangazo. Jinsi lobonga lunatembea. Twende tusikie. Karibu mtangazaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Tangazo ya kwanza ni kusema Yesu ni Bwana.
Amen.
Sorry, mtanisamehe Kiswahili. Tangazo ya pili ni kwenda tu kuwakumbusha kuhusu maombi yetu. Itafanyika kila siku ya posho kuanzia saa 4 mpaka saa 6 za mchana. Kwa hiyo sisi wote tumekaribishwa tuhudhurie kwenye maombi, amen. Na hivyo tunapenda tu kuwakumbusha kuhusu Sunday, kuko meza ya Bwana, na hii ni muda mzuri kuanza kutayarisha mioyo yetu juu tukule meza ya Bwana pamoja, amen. Na ingine tunapenda kuwatangazia juu ya ubatizo. Tarehe 24 kutakuwa ubatizo. Tutaenda kuwajulisha kuhusu programu na jinsi tutatembea kwa hiyo siku. Na sadaka ya leo ilikuwa 226 na senti na 60 cent. Na mkaribisha pastor kwa neno fupi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo ni hatari. Papa, naambia wa papa leo ni wengine watawachomea samaki, wengine nyama ya kunona. Bwana asifiwe. Kwa sababu leo ni siku ya wamama, na wamama kwa kutufurahisha lazima wafanye kitu chenye. Bwana asifiwe. Haleluya. Yule anasema kama moto moyoni pia kinywani. Leo ni furaha kwa furaha. Bwana asifiwe. Haleluya. Na watakia tena wamama oye. Wamama oye. Furaha ipo. Wa baba, leo msichokoze wa mama. Leo ni siku yao. Bakule, baombe, bafanye nini, ni siku yao. Amen. Bwana asifiwe. Hivi mimi kunyumba ninaambia mama, masani yote utie pale, mimi leo nitafuta ugali. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tena makusudi wa mama vile vyungu vipiga miale mawali tena ndio waliniacheni sukulu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bo, leo tuko na furaha kubwa na tunafurahi jina tuka ya mzuri sana. Tuko na mtumishi wa Mungu siku nyingi tuko naye hapa, ambapo kwa kweli hii ni wakati wake Mungu alipenda hiyo hivyo. Yaani tutapenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu Papa Joseph, mpige makofi kwa vigelegele. Amen, amen. Karibu, karibu. Haleluya, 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 haleluya. Karibu Papa Joseph. Karibu hapa baba. Mimi namuitaka petit frère. Juu tunafanana. Bwana asifiwe. Mama yetu alituzala kwa vitu hapa na yeye kwa kwake pale. Haleluya. Amen, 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 amen. Kwa hiyo huyu ni mtumishi wa Bwana. Tuko naye kabisa siku nyingi na tulikuwa kabisa hatujamkaribisha katika kundi la wazee wa kanisa. Na kwa kweli kazi ameshaifanya, mmeshaiona, na ni wakati kweli wa kumtia sasa nafasi yake. Na ndio maana leo ningependa mjue sasa, mlikuwa mkimwona anakaa pale, anakaa pale, anakaa kimya, lakini leo ilikuwa ni siku yake ya kujua kama sasa tumekaribisha rasmi, anakuwa mzee wa kanisa rasmi sawa sawa na wazee wengine. Mpigie makofi. Haleluya. Haleluya. Na huko swali nitawauliza.
Ungependa katika hichi kipengele amepewa awe nani ndani ya kanisa yetu? Bwana asifiwe, awe mshauri. Haleluya, mpigie makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi huyu jinsi mmesema atakuwa mshauri wa kanisa, atakuwa mshauri wetu na atakuwa mshauri wa wababa, wa wamama, wa vijana, wa watu wote katika kanisa. Amen. Na tungeomba watumishi wa Mungu wajongelee tupate tumwombee, tumtilie mikono ili kazi atakayoifanya iwe kazi yenye baraka na Mungu apate kumsaidia. Kama kuna kanyimbo kadogo.
Haleluya. Yote ni neema ya Mungu.
Haleluya. Haleluya. No. No. Comment. Ona jinsi amependeza huyo. Haleluya. Na mimi basi, na kabla yote tutakwenda kusoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 6, tutaanzia namba ya pale 24 hadi 26. Tutasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika kazi yako. Tunaomba Mungu, mtumishi wako tunamtia mikononi mwako, umubariki, umuvuvie, ni chombo chako, mtumikishe kadiri na mapenzi yako, ili Baba kazi yako uliotupatia ipate kuinuliwa. Tunabariki mama vile vile kama vile mshauri mkubwa wa mama wa baba. Mungu awe pamoja naye, amubariki, endelee kushauri jinsi anapaswa kushauri mume wake kupitia kazi ya Mungu. Na tunasema jina la Bwana ibarikiwe. Hata watumishi wa Mungu tuwawekee mikono tupate kuombea. Karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
Tumeinua mikono wako madhabahu kwa ajili ya
tunasema asante Baba kwa upendo wako. Tunasema asante kwa
kinga kanisa lako Bwana.
tunasema asante kwa
Kuanzia saa hii amesimama kama bendera ya kushauria na kukinga
Baba, sio sisi, lakini wewe jinsi wewe ulipenda ikanisa
Baba, uwe Alfa na Omega,
ibariki, iwe kazi maisha
upake kipaji chake mafuta ya
Mimi najua si mipango ya Mungu, si mipango ya Mungu, lakini mipango ya Mungu. Na kazi ya mtu haitafichika. Kwa hivyo kama nilikuwa mwizi kidogo pale kwenye daraja nikakutana na ile wizi, ile jina inanipita mimi naijua pale, na ile kalamu ikatumika tu, naiba tu, hata nifanye namna gani, naiba tu, hatuna jificha namna gani. Mungu hazikawi, kama hazikawi, hazikiwe. Mungu hazihakiwe, hazihakiwe. Mungu ana jicho, anaona mbali na karibu. Unaweza ukajificha, lakini Mungu yeye mwenyewe atafanya nini? Atafichua. Mambo yote iko wazi. Mimi naweza nikajificha kwako, lakini Mungu anatazama yale ninayoyaficha. Bwana wetu asifiwe. Na waza nafikiri wakati nilisimama hapa mbele na niko najieleza kwenu, kwa majina ninaitwa Joseph. Nilianza kuhudumia mu 1900, nilibatizwa mu 1993, lakini kuhudumia kazi ya Mungu nilianza mu 2000, lakini hizi siku zote nilikuwa tu Mkristo. Na huduma yangu ilitoka mbali, nilipita mu mambo mengi, na ndio maana neno la Mungu tu lingali na dunia. Amina. Chenye kinaacha mimi nasema niseme kwa neno moja, na pale kwenye nilikuwa nahukumiwa. Kwa nini unashukuru namna yale wewe mwenyewe, lakini hawashukuru kwenye ile kuonyesha? Nashukuru ule mama, nimemuona ile picha yake nilishaiona. Picha ya ule mama na nikaambia pastor akuye hapa tuzungumze, akakataa kabisa kufika. Kila siku mimi namwambia kwa hapa nikwambie. Hakupenda juu ya kazi ya hapa Australia iko ngumu sana, lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu ile picha tena mimi naiona. Nilikuwa najua ile picha, nilikuwa najua bahati yake, lakini ile jambo mimi nashukuru sana kwa imenikumbuka. Ninasema Mungu apewe sifa. Ninashukuru tena pia juu ya huyu mama, na ndio Mama Fadhili, nilisikia jina yake ni Mama Fadhili. Juu kitu cha kushukuru ni kitu kizuri sana. Maana na mara ukikinyamazia hautajua na hata ni kitu kingine na hautaijua. Ninamshukuru sana chombo chake amekianza huko. Ile jambo na nimbariki Bwana, aendelee kufanya kazi ndani ya hii kanisa na aendelee kuwapatia upako, na kuna na wengine na wengine, lakini ole kwa wale wenyewe wanafika kuwa tena wanarudi nyuma, wana shida, wana problemu ya nguvu sana. Yesu asifiwe. Kuna mara watarudiaka na wakipiga magoti. Mungu ni Mungu. Mungu akisha kukuita unakuwa sawa mtu mwenyewe na devie, ni problemu kwako na ni problemu sawa na Mungu kwako. Na hivi nashukuru Mungu, juzi kweli niliamka asubuhi nikaomba, nikaomba, nikaona basi siwezi eleza namna gani nilisikia. Hii mipango sikuwa najua kama hii mipango mnapanga namna gani kwa ajili yangu na jinsi ni kanisa. Nilijiuliza hii ni kitu gani? Nilishangala mimi mwenyewe na mpaka hivi ningali jiuliza, lakini kwa hivi ni mapenzi ya Mungu. Na wakati mzee jana, wakati wa maombi, wakati alisema hivyo, nilikuwa sawa vile mimi sina habari, lakini kwa sasa wamesafiri hapa, sina mahali, si mimi si yeye, hivi ni mapenzi ya Mungu. Chenye mimi naomba wandugu, tupendane kwanza zaidi. Baada ya upendo, kila kitu kiko mahali yake.
Sana na vya faida. Pasipo hivyo, umoja una nguvu na kushauriana ni ya lazima sana, kusikilizana. Probleme ni juu unaweza ukanishauri, ile shauri inakuwa haiko vizuri. Leo hii ndio vile sistemu ya shetani ambayo anatumia. Ninakwambia kitu kiende hivi, unapenda kiende hivi, inakuwa haiko vizuri. Na japokuwa ni kushauriana, na kazi ya Mungu ni kushauriana. Na kama umenipatia na hii fasi, naweza sema Mungu awabariki sana, na mimi munitie moyo, munitie nguvu, muniombee pia, na muniwezeshe kwa maombi yenu, ili kusudi Mungu ashushe nguvu, anipatie akili, anipatie na hekima kama vile Salomo alivyoomba. Pasipo akili ya kutumia kanisa kama hili hauwezi chochote, lakini pamoja na Mungu, pamoja na nyie pia mkaniwezesha, mkinitia nguvu, hakika tutashauriana na vitu vitaendelea sawa sawa. Na Mungu anapenda watu wakuwe wamoja, kama vile hii mikono inanawisha hii na hii inanawisha hii. Ni vizuri sana, uchafu haiwezi ingia ndani ya kanisa. Na Mungu ana macho kibaya, wakati kinatafuta kufika, hakika Mungu atatangulia kwanza kujionyesha mtumishi wake. Na pale ndio shauri yenye mimi naweza kuanzisha kwa kuleta maono ndani ya kanisa. Ni vizuri sana, maana kanisa inaweza kusimama imara na haiwezi anguka. Hapana, hakuna chochote kinachotendeka kabla Mungu hayaonyesha mtumishi wake. Ikiwa uko mtumishi, angalia mtumishi wako, fungue macho ya kiroho na kimwili, ili uendelee kujua mahali gani vitu viko naendelea. Vikienda mbaya utakuwa unajua, vikienda mzuri utakuwa unajua. Ile ni vizuri sana, na Mungu awabariki sana. Ila mimi naomba mniunge mkono, msiniachilie. Mkiniacha nitaanguka. Amen. Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Tusaidiane. Sijue kama niliambia nani, ni mama nishike mkono naye, nitamuunga mkono. Hivi wamama wengine hawatamuunga mkono. Na japokuwa ni faida kwenu, haiko faida kwake. Yeye ni chombo. Chombo ni chombo, lakini mkimpatia mkono, mkimuunga nguvu, mkimpatia mafunzo mazuri, mkimkumbatia na kumuongelea mazuri, hapana kuongelea mabaya. Msivunje moyo wake, msimrudishe nyuma, bali mumpatie nguvu ya kusonga mbele. Hata na wewe peke yako, hata na wewe unajitia nguvu. Kanisa ni umoja. Tukikuwa wamoja, kanisa litajenga. Lakini pasipo hiyo, kidole kimoja kikatika hiki kingine hakina kazi. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ibada yetu inafika ukingoni. Baba, maandiko anasema tunayaweza yote kupitia atutiaye nguvu. Basi tutaenda kumwalika mama wetu alishaenda. Mama pastor ashaenda. Kwa chakula. Basi mama Fadhili, karibu kwa kufunga ibada.
Asante Mungu Baba, katika uweza wa jina la Yesu. Tunabariki jina lako kwa sababu ya upendo wako na uaminifu wako juu ya maisha yetu. Acha tuseme asante kwa kuwa tulianza pamoja na wewe. Acha tuseme asante kwa sababu tunamaliza pamoja na wewe. Endelea.